Ya bwana, this time around, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushamili kinoma noma, most especially kwa wadada kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ile issue ya wadada kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kwenda kuchonga shapes zao, na hii wamekuwa wakiifanyia most especially katika nchi ya Uturuki. Sasa speaking of Uturuki, mpaka this time around unaweza ukawa unajiuliza kwamba mtandao wa ukaribu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pamoja na Uturuki umetokea wapi? Nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiwa ni mgeni, as I told you before, ukaona maandishi ni mekundu ukayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na itakupa kwako ukipata infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukiziunlock hapa hapa, na ukiweka maoni yako utakuwa umetisha like nobody's business, as we always do from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na kuletea taarifa hii ambayo inazidi kutoa most especially katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wanazo heshima zake katika jamii mpaka this time around, lakini pia ni mcha Mungu. As you know, Kajala amejishupalia katika baadhi ya vitu. Tunajua kwamba ni brand ambassador wa Tigo na ameweza kufanya kile kitu ambacho amestahili kukifanya kwa kipindi cha uambasada wake yapita takriban miaka 7 this time around. Mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja yuko ndani ya Tigo, I mean yuko ndani ya Biko na anaendelea kufanya kazi kama ambavyo mkataba wake unamuhitaji. Tunafahamu kiachana na masuala ya kazi ambayo yanamhusu mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja kama ambassador wa Tigo, pia tunajua amekuwa ni mwigizaji wa muda mrefu, lakini mpaka this time around amekuwa akiigiza kwenye series tofauti tofauti ikiwemo series ya Kapuni, na amekuwa akifanya kazi na mtu mzima Lamata kama director pamoja na producer wa movie ambazo amekuwa akizifanya. Ukiachana na hilo swala, mwanadada Kajala pia moja kati ya kitu ambacho kinamuingizia mtonyo pia tunafahamu kwamba Kajala ni moja kati ya watu ambao ni ma CEO wa Kajala Entertainment. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivuna mpunga kutokana na hiyo kampuni yake na baadhi ya kazi ambayo imekuwa ikizifanya. Sasa as we all know and as we all remember, mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo, na mzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye alijiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyamkali Diamond Platnumz, Gang COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kijana ambaye aliingia siku ya tarehe 2 Novemba duniani ya mwaka 1989, alijiunga chini ya record label yake na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo alibahatika kuweza kurelease ngoma yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Aiyola. Aiyola ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya poa na kuweza kubreak internet na kumake waves around African clubs na sehemu tofauti tofauti, na ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumpatia fame kubwa mtu mzima Harmonize na kuweza kumtengenezea crown mpaka this time around ambayo imekuwa of course Harmonize ukitaja wasanii wakubwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania watatu tu huwezi ukaacha kumtaja yeye pia. Sasa kikubwa, baada ya kuwa amekaa chini ya record label ya WCB Wasafi, mtu mzima Harmonize pia alibahatika kupata mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kufanya EP yake ya kwanza, wengi tukizifahamu kama extended playlist, au wengi wanapenda kuziita mini album pia. EP ya kwanza ya Harmonize ilifahamika kama Afro Bongo, moja kati ya EP ambayo alimshirikisha mtu mzima Burna Boy, wengi tukimfahamu kama Damini Ebunoluwa Ogulu kwa majina ambayo aliweza kutunukiwa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama The African Giant pia ambaye aliingia duniani toka mwaka 1991. Lakini pia mwanadada Yemi Alade pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wameshirikishwa katika albamu hiyo, lakini pia ye pia na mtu mzima Mr. Eazi. Speaking of Mr. Eazi, ni moja kati ya ma CEO wa project ambayo inafahamika kama Empower Africa, moja kati ya project ambayo imekuwa ikifanya kazi na wasanii takriban 100 hapa ndani ya Afrika. Ukizungumzia wasanii kama Gold Boy yule wa Kigoma, pia ni moja kati ya watu ambao alishawahi kufanya kazi na Empower Africa ya mtu mzima Mr Eazi, lakini mwanadada Nandy the African Princess, wengi tukimfahamu kama Faustina Charles Mfinanga, ngoma kadhaa kama Nimekuzoea amezitoa akiwa chini ya kampuni ya mtu mzima Mr Eazi ambayo inafahamika kama Empower Africa. Kwa hiyo Harmonize unaweza kuona the way ambapo aliweza kutumia power kubwa katika albamu yake ya kwanza.
Au mini album au tunapenda kuziita extended playlist kwa maana ya EP ambayo ilifahamika kama Afro Bongo. Safari yake ya kimuziki kaenda mpaka pale ambapo alifikia hatua ya kuweza kujimultiply by zero kutoka katika record label ya WCB Wasafi na kuweza kuanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Safari ikaenda akakutana na Kajala wakaanzisha safari yao ya kimahusiano, lakini this time around tunaona Harmonize pia ni mmoja kati ya ambao wanataka waweze kurudisha ile safari ya kimahusiano ambayo ilikuwa imevunjika mwaka 2021. Sasa sio kesi wala sio dawa, sisi tumeona sio kesi kuweza kukusogezea na kile kitu ambacho kinazidi ku happen this time around kwa upande wa mwanadada Kajala Frida. Bana, tunajua moja kati ya dada ambao wana shape zao poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, most especially wale ambao wapo kwenye Bongo Movie, uwezo kaacha kulimention jina la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kutokana kwamba ni moja kati ya jina common. Na shape yake pia amekuwa akiitengeneza kwa kuweza kujali diet tofauti tofauti pamoja na kufanya mazoezi kama ambavyo Harmonize anatuambia kwenye nyimbo ya MTAJE kwamba ni mtu wa gym na gym pengine limekuwa likimsaidia kwa namna moja ama nyingine mwanadada Kajala Frida kuweza kujitengenezea muonekano fulani hivi ambao unazidi kumfanya yeye aendelee ku stay authentic na aendelee kuwa gorgeous and attractive. Pia ni mmoja kati ya dada ambao wana mvuto safi. Sasa moja kati ya story ambazo zinatrend kwa mitandao ya kijamii, most especially ukipita kwenye page za udaku, utaweza kukutana nayo ni ile story ambayo inahusisha mwanadada Kajala Frida kudaiwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia surgery, sijui mikorogo na vitu fulani kama hizo ili kuweza kuboost shape, kutokana kwamba shape yake this time around watu wengi wameweza kuiona sio poa, yani imekuwa kubwa mpaka watu wakasema kwamba labda ameweza kufuata nyendo za mwanadada Munaravu ambaye tulimuona juzi kati akiwa anafanya surgery Uturuki, lakini baadaye alivyomaliza aliweza kuwapa onyo wadada kwamba wasifanye surgery kutokana kwamba yeye ameweza kumpatia madhara makubwa kama ameanza kuoza hivi na vitu fulani kaa hizo. Sasa Lela Zuensi hatujajua kama ni kweli Kajala na yeye pia ameweza kufuata nyendo za mwanadada Mnalao, lakini kwa hizi picha ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii sio picha poa sana, kutokana kwamba zinaonyesha muonekano fulani hivi wengi wanasema ni muonekano fulani hivi wa kwenda. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, na nategemea kwamba mtazamaji wangu kuna vitu vingi unakuwa unavifahamu na uzuri wako pia kitu ambacho nakupendea pia unakuwa una share vile vitu ambavyo unahisi ni vya muhimu unavishare na mimi na unavishare na mafans wetu kupitia kwenye comment section. Sasa kama if you got your comment, just drop your comment kwenye comment section. Mwishoni mwa video hii usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, yatakuwa yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itatokea pia alama ya kengele, unaweza ukaibonyeza pia, itakuwa inakupa mauhakika na assurance kabisa kwamba pale ambapo tutakuwa tuki unlock zile information zote kali from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, pia utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzisanukia, kutokana kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tuna stay authentic, tunakuletea real information na vitu fulani kaa hizo. Bana, shout out nyingi ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Sita, na upiga mwingi kwenye shughuli zote ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kutupambania sisi wa Tanzania. Mwenyezi Mungu zidi kumbariki na kuweza kumtilia mkono wa heri, azidi kuliongoza vyema taifa lako. We got no more words to say, Baraka and said thank you. Na sign out. Boom shakalaka.